Lumbi, TBC.
Mkurugenzi mdhibiti uchumi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini James Diu amekana kuomba na kupokea kiasi cha shilingi milioni 80,850,000 kutoka kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited, bali amekiri kupokea kiasi hicho cha fedha kutoka kwa James Rugemalira. Akitoa maelezo yake mbele ya Baraza la Maadili jijini Dar es Salaam, Dr. Diu amesema Rugemalira ni rafiki yake ambaye alimpa fedha hizo kwa ajili ya matibabu ya mke wake. Taarifa ya Heret Shija inasomwa hapa studio.
Baraza la Maadili limeendelea kuwahoji viongozi mbalimbali jijini Dar es Salaam, ambapo aliyefikishwa katika baraza hilo safari hii ni mkurugenzi mdhibiti uchumi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Dr. James Diu, ambaye alikuwa mkurugenzi mdhibiti uchumi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA mwaka 2006 hadi mwaka 2011. Baraza hili la maadili linamtuhumu Dr. Diu kwa kuomba na kupokea fadhila za kiuchumi kutoka kwa James Rugemalila na kutumia wadhifa wake kujipatia manufaa ya kifedha kinyume na sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Akiwasilisha maelezo yake mbele ya baraza hili, Dr. Diu amesema kuwa alipokea fedha hizo kutoka kwa rafiki yake James Rugemalila na si kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited.
Na James Rugemalila alitamka ahadi akiwa kama rafiki yangu wa karibu na wa siku nyingi na ambaye nilisoma naye. Kwa ukaribu huo, alipokuja kumwangalia marehemu mke wangu, sasa hivi ni marehemu, lakini wakati ule alikuwa hai, alipokuja kumwangalia hospitali TMJ na baadaye Sanitas ya Mikocheni, na akamhurumia sana kwamba aliahidi kuratibu na kugharamia matibabu ya mke wangu kwa kuwa yeye ameshawahi kupeleka ndugu na marafiki wengine waliokuwa na tatizo kama la marehemu mpendwa wa mke wangu kule PGS Global Hospital Bangalore, India.
Mwenyekiti wa Baraza la Maadili, Jaji mstaafu Hamisi Msumi, amesema baraza hilo litatoa uamuzi wake na kuuwasilisha katika mamlaka husika kama vile sheria inavyopendekeza.